Umejiandaje kwa niaba ya wachezaji kuelekea siku ya kesho ya Simba Day, lakini pia maandalizi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Gor Mahia ya Kenya?
Mi naweza sema tuko tayari. The whole squad tumekuwa Egypt na everybody walijituma na they gave everything in pre-season and everybody pushed themselves to the max, and I think we're all ready for the season coming.
Sawa, tunakaribisha maswali short and brief.
Kufahamu kwa namna ambavyo unawafahamu Gor Mahia, nafikiri unaweza kuwa ni mtihani kiasi gani kukutana nao kwenye mchezo kama wa kesho, mchezo ambao Kitanzania ni exhibition ambao wana Simba wanahitaji furaha. Nafikiri ugumu unaweza kuwa katika level gani kutoka kwao?
Naweza sema ni as much as ni it's ni friendly game, ni Simba haifai kuangalia any game like a friendly. I think every player anafaa kujua we have to win and we want to win. Every game is a must win for a club like Simba. So yeah, naweza sema we're prepared. We've analyzed them, we've done our homework. Na we're looking forward to the game tomorrow.
And then
Yes, asante. Naitwa James kutoka Times FM.
Ni game moja. Naweza sema it's not the last game that we'll play against Yanga. And as a player, you want to play in those derbies. And you want to win those derbies. So I know our players are ready for the derby, and inshallah we'll win.
Petro.
Ni mwendelezo wa swali alilouliza aliyetangulia. Una injury, lakini najua mashabiki wengi wa Simba wako Sinza huko Magomeni wanatamani kukuona ukiwa uwanjani.
No.
Una nini cha kuambia mashabiki hao wa Simba ambao wana hamu ya kukuona lakini kwa hivi sasa uko na injury?
Takuwa bado. I'll still be there. Na I'll get presented inshallah. But I'll be back inshallah soon. So the fans just have to be a bit patient with me, and I'll work my hardest to get back, and inshallah I'll see them soon.
Last one. Tumeenjoy.